Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Hii ni Limo Media na mimi msomaji wako ni Princess Kiuli 17. Ikiwa leo ni Februari 17, 2020, mezani mwetu ilitufikia taarifa mbaya sana ya kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad. Taarifa hizo zimethibitisha kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amefariki dunia. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ametangaza siku 7 za maombolezo kufuatia kifo cha makamu wa kwanza wa rais huyo wa Zanzibar. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kabla hatujakupa sababu ya kifo chake.
Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu. Aidha, natangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Taarifa zaidi za msiba huu na maziko yake zitaendelea kutolewa na serikali kwa ushirikiano wa karibu na familia pamoja na chama cha ACT Wazalendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Limo Media, mpaka sasa watu wengi wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wanatamani kujua nini sababu hasa ya kifo chake, lakini mpaka sasa sababu ya kifo chake bado haijawekwa wazi. Lakini tukijikumbusha kidogo kule nyuma, chama cha ACT Wazalendo kiliwahi toa taarifa kwa umma kuwa mwenyekiti wao Maalim Seif anaumwa. Chama hicho kilitaja ugonjwa ambao kilisema amepata maambukizi yake, ijapokuwa madaktari wala Wizara ya Afya husika haikuwahi kujitokeza na kulithibitisha hilo. Nikinukuu taarifa ile iliyotolewaga na ukurasa rasmi wa chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa katibu wao, ilikuwa imeandikwa hivi, na nukuu: taarifa kwa umma, Maalim Seif apumzishwa baada ya kupata maambukizi ya COVID-19. Chama cha ACT Wazalendo kinawajulisha wanachama wake Wazanzibari pamoja na umma wa Watanzania kuwa mwenyekiti wake wa taifa Maalim Seif Sharif Hamad, mkewe Bi Awena pamoja na wasaidizi wake kadhaa wa karibu wamethibitika kupata maambukizi ya virusi vya COVID-19 baada ya kufanyiwa vipimo. Katika hali ya kuchukua tahadhari zaidi, madaktari walimshauri Maalim Seif kuwa ni vyema awepo chini ya uangalizi maalum katika kipindi chote atakachokuwa anaendelea na matibabu dhidi ya korona. Hivyo basi, tangu juzi Ijumaa jioni, Maalim Seif alipumzishwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja Unguja, Zanzibar, ambako anaendelea kuwa chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Tunapenda kuchukua nafasi hii kujulisha umma kuwa hali ya Maalim Seif pamoja na mkewe zinaendelea vyema kabisa. Viongozi wenzake pamoja na wanafamilia wamekuwa na mawasiliano naye ya kawaida kila siku. ACT Wazalendo tunawaomba wanachama wetu Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla kumwombea dua Maalim Seif katika kipindi hiki ambacho amepumzishwa, ili aweze kupona kwa haraka na arudi kuendelea na majukumu yake. Pia tunarejea wito wetu kwa Watanzania wote kuchukua hatua za kujilinda dhidi ya ugonjwa huu. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa Limoz, hiyo ndiyo taarifa iliyowahi kuandikwa na katibu mkuu wa ACT Wazalendo, lakini haikuthibitishwa na madaktari wala Wizara ya Afya.
Kufuatia msiba huu mkubwa, sisi kama Limo Media tunatoa pole zetu za dhati kwa familia, Wazanzibari na Watanzania wote. Mungu amweke sehemu sahihi. Kwa mara nyingine tena, mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.